Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Hivi karibuni kuliibuka sakata la Pacome Zouzoua, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa ambaye mkataba wake unamalizika, hivyo kutaka kusaini mkataba mwingine. Sakata hilo ni kwamba alitaka nyongeza ya mshahara awe analipwa milioni 30 kama mshahara wake wa mwezi, na mabosi wa Dar es Salaam Young Africa wao wakisema watamlipa milioni 20 kwa mwezi kama mshahara wake. Baada ya hayo yote kutokea na ishu nzima hiyo, hivyo mabosi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa watoa hofu mashabiki, na ukweli upo hivi, wakati tetesi zilisambaa huko mitandaoni kuhusu kiungo Pacome Zouzoua, ukweli ni kuwa Yanga haina mpango wa kuachana na nyota wake muhimu. Pacome Yao Kouassi na Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji ambao wako katika mwaka wa mwisho wa mkataba yao, na uongozi wa Yanga umedhamiria kuwapa mikataba mipya. Walifanya hivyo msimu uliopita kwa kuongezea mikataba wachezaji kama Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki, Naoza Bakari Nondo Mwamnyeto na hata Clement Mzize ambaye Wydad walikuwa tayari kumng'oa Jangwani kwa kitita cha shilingi bilioni 1 kwa fedha za Kitanzania. Baada ya Yanga kumsajili Chama na kama Simba wanatafuta mwanya wa kupoza machungu ya kuporwa mchezaji wao muhimu, lakini kwa Yanga hii ya GSM haitakuwa rahisi mchezaji anayehitajika kuondoka, kwani wananchi wana malengo makubwa ya kutawala soka la Afrika. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka wazi msimamo wake ili kufikia mafanikio makubwa katika soka la Afrika, hapaswi kuuza wachezaji wake muhimu. Hivyo Dar es Salaam Young Africa, Pacome Zouzoua bado yupo sana. Kwa wale ambao walidhani Pacome ataondoka Jangwani, hivyo bado yupo sana, hasa klabu ya Simba ambaye ilikuwa inamuinda mchezaji huyu kwa ukaribu zaidi. Endapo Yanga watakwama, basi Simba waweze kumchukua Pacome Zouzoua aweze kuwasaidia katika eneo la ushambuliaji. Hivyo Yanga wanasema wao hawataruhusu mchezaji wao muhimu kuondoka klabuni hapo, na wapo tayari kwa namna yoyote kuweza kuongeza mkataba kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki, lakini pia na Djigui Diarra, lakini pia na Clement Mzize ambaye alikuwa anawindwa na Wydad Athletic Club ya kule nchini Morocco, ambaye walimwekea kitita cha shilingi bilioni 1 mezani kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyo, lakini akagoma na mabosi wakaweka mambo sawa na hatimaye Mzize kusalia mitaa ya Jangwani. Hivyo Dar es Salaam Young Africa hawahitaji kupoteza mchezaji kwa malengo alionayo hasa ya kufanya makubwa katika misimu hii wanavyocheza ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na michezo mingine ya nje ya Tanzania. Hivyo Yanga wana kila sababu ya kuendelea kuwabakiza nyota wao muhimu ili waweze kusaidia kikosi kwa michezo hiyo muhimu katika soka la Afrika. Nini maoni yako? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments sakata ile la Pacome Zouzoua, lakini mabosi kugoma kuto kuondoka kwake, hivyo wapo tayari kumuongezea mkataba. Nini maoni yako kwa kusalia kwa Pacome Zouzoua mitaa ya Jangwani? Lakini je, we unaona aondoke au ana kila sababu ya kubaki kuendelea kusaidia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.